Rais wa zamani wa nchi ya Umarekani, United States of America, Donald Trump, katika mkutano wake wa ziara ambayo alikuwa akiendesha siku ya Jumamosi tarehe 13 Julai mwaka 2024 huu katika mji wa Pennsylvania, ikiwa ni katika mji mojawapo ya nchi ya Umarekani, alikuwa akifanya mkutano na watu wengi katika mazungumzo ambayo akiwa akiandaa kuhusu kampeni za uchaguzi ambazo zitafanyika katika siku zijazo. Baada ya hapo, kwenye umati wa watu kumesikika risasi nyingi, ambapo risasi mojawapo ilikuwa ikimlenga Rais Donald Trump, lakini kwa bahati nzuri sana ililenga lisikio na kumfanya lisikio yake kuchanika ghafla. Na baada ya hapo, wale ambao walinzi wa usalama wa rais wa zamani Donald Trump walimkamata na kumpitisha katika nyumba, katika watu wengi na kumweka katika gari na kumkimbiza hospitalini. Habari zilizopo katika kaunti yake ya Twitter ya zamani X ya huyo ambaye ni msemaji wa rais wa zamani Donald Trump alisema kwamba afya yake inaendelea vizuri kwa sababu sikio lake ambalo lilipata jeraha ya kupigwa risasi lilikuwa limechanika, lakini limeshonwa kufuatana na matibabu ambayo akiendelea katika hospitali mojawapo ya huko nchi ya Pennsylvania. Utafahamu ya kwamba hayo yamefanyika baada tu ya siku chache rais huyu wa zamani Donald Trump kufuatiliwa na vitengo vya serikali kwa tuhuma nyingi sana za kusema kwamba ameiba mali ya umma na zingine mojawapo ambao ukifahamu ya kwamba Donald Trump alikuwepo rais wa zamani wa nchi ya Marekani katika chama ambacho ni chama mojawapo ambacho kilikuwa cha upinzani katika nchi ikipinga madaraka yake rais ambaye yuko madarakani Bwana Joe Biden. Donald Trump alifanya hivyo mkutano mkubwa ambapo ulikuwa na watu wengi katika mji wa Pennsylvania ambapo alipata jeraha hilo la sikio, lakini kwa bahati nzuri hakuna yoyote matokeo mabaya ambayo yaliripotiwa isipokuwa tu yake kuumia vikali rais huyo Donald Trump wa zamani wa nchi ya Marekani. Watu wengi, umati wengi ulisambaratika wakati waliona tu tukio hiyo ya risasi nyingi kuanza lia katika mkutano huo. Ila kwa sasa bado taarifa bado hazijatolewa kuhusu wanani walikuwa wahusika, ila uchunguzi unaendelea na vitengo vya FBI kufanya uchunguzi wabaini wanani walifanya vitendo hivyo vya kushtua watu wengi katika mkutano huu ambao ulikuwa ukifanyika na Bwana Donald Trump katika mji huu wa Pennsylvania. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka ya TV, mimi ni Roger Seko Rafael. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV ili upate kuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya kila wakati. Asante kwa muda wako.